Amos Wako, Funyula Member of Parliament Paul Otuoma and his Matayos counterpart Geodfrey Odanga clashed with Busia Governor Sospeter Ojaamong over claims of graft in the county government of Busia, as indicated in the Senate and Auditor General's report of financial year 2013-2014. The leaders demanded answers from the county government over missing funds, challenging the governor to tell members of the public how the unaccounted funds were spent. Speaking in Mundika constituency during the burial of one-time former NSSF boss Martin Kunguru, the MP said both the Senate and the County Public and Accounts Investment Committee fault the county administration of massive theft. However, Ojaamong dismissed the allegation of graft, accusing the Senate of political witch hunt against the governors.
All the way from the county assembly reports, mtu hawezi kusema ati Senate imekuwa influenced by anybody. What about the county assembly imekuwa influenced na nani? The same report county assembly imetoa ndio Senate imetoa kwamba wewe haujafanyia watu wa Busia haki. Umesema utaenda kotini kujitetea, lakini mimi nakungoja kwa kiwanja ya siasa. Mambo ya koti hiyo mimi sijui.
Nasema kama wabunge, nyinyi pia mkiwa kule Nairobi, badala ya kuja kulima gavana hapa na watu yake, mkuje mtuambie mumeleta kitu gani kule Nairobi, mumeletea sisi watu ya Busia. Kwa hivyo tusilaimu tu ati gavana nini, maneno ya ufisadi. Hivi vitu zinaandikwa kwa gazeti, ile kitu uongo, uongo tu. Hakuna namna unaweza kulipa bilioni 1 na wewe huku unatembea kama Ojaamong hivi.